Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya pili. Hivi vita vya Russia Ukraine vinanikumbusha mbali sana. Nimekumbuka vita ya Kosovo, Kosovo War, ambavyo vilianza mwezi mmoja kwa kupishana siku chache tu na vita hivi. Kumbuka vita vya Russia Ukraine vilianza tarehe 24 Februari mwaka 2022. Vita hivi vya Kosovo War vilianza tarehe 28 Februari mwaka 1998 na kumalizika tarehe 11 Juni mwaka 1999. Ilikuwa ni vita kati ya Umoja wa Yugoslavia, Serbia na Montenegro dhidi ya Kosovo Albania. Ni majirani hawa ambao wanaingiliana kwa kila kitu, lakini kilichotokea kinafanana kabisa na vita vya sasa pale Ukraine. Jamaa waliuana sana bila huruma. Vita hii ilikwisha mwaka 1999 baada ya NATO kupiga mabomu mengi sana katika nchi ya Yugoslavia na kuleta madhara makubwa sana kwa raia wasio na hatia. Maamuzi ya NATO kuipiga Yugoslavia hayakupata baraka kutoka Umoja wa Taifa kupitia kitengo cha ulinzi UN Security Council. Jamaa walijichukulia sheria mkononi bila kupata ruksa kutoka UN. NATO waliua raia wa Yugoslavia takriban 488. Kwa kifupi, waligoma kufuata sheria ya kimataifa ya haki za binadamu, International Humanitarian Law. Marekani ikiongozwa na Rais Bill Clinton pamoja na katibu mkuu wa NATO Javier Solana walikuwa wanaiunga mkono Kosovo. Russia na Serbia walikuwa upande wa Yugoslavia. Hawa jamaa wawili, Marekani na NATO, wanapokuwa na jambo lao huwa wafuati sheria za Umoja wa Mataifa. Ndio maana Putin anakichafua bila uoga. Mataifa mbalimbali duniani yamechagua upande wa kuegemea katika hii vita ya Russia Ukraine, wakiongozwa na Marekani, Canada, Japan pamoja na Umoja wa Ulaya ambao wapo upande wa Ukraine. Swali linakuja, mbona nchi za bara la Afrika zipo kimya? Ina maana nchi 54 za bara la Afrika zimekuwa bubu kwa kushindwa kutoa matamko ya kuunga mkono upande wowote ule. Afrika Kusini wamepiga kimya kabisa, huku balozi wa Ukraine nchini Afrika Kusini akiwalaumu kwamba jamaa wanashindwa kukemea chochote kutokana na mahusiano yao kihistoria dhidi ya Russia, na kukumbusha kwamba miaka ile 1970 hadi 1980, wakati mkaburu akitawala kwa mabavu apartheid area, Russia waliopiga mwingi sana katika kusapoti uhuru wa nchi hiyo. Kubwa zaidi ni ubaguzi wa jeshi la Ukraine ambao umepata sifa mbaya sana katika nchi za Asia na Afrika katika hii vita. Nakumbuka wananchi wengi wa kawaida pamoja na wanafunzi wa Kiafrika wa Asia walizuiwa kupanda treni na wengine kubaguliwa kwa kutoruhusiwa kuvuka mipaka. Katika bara la Afrika ni nchi ya Eritrea tu ndio ambao walichagua upande wa Russia, huku mataifa 16 ya Afrika kati ya 35 walikataa kuunga mkono muswada wa Umoja wa Mataifa wakiongozwa na China katika mkutano huo. Nchi zingine hata kupiga kura zenyewe ziliogopa kabisa, zikaamua kupiga kimya tu, maana zisije zikachagua upande alafu zikaja kukosa chanjo na mikopo ya maendeleo, mwishowe zikashindwa kuupiga mwingi. Kwenye mkutano ule kura zilikuwa 193, wanachama 141 walikubali kumshusha Putin. Nchi tano walikubaliana na Putin: Eritrea, Belarus, Syria, Korea Kaskazini na Russia wenyewe, huku nchi ya 35 waligoma kukubali muswada huo wakiongozwa na China, lakini nchi 11 pamoja na kina sisi tukaingia mitini kupiga kura. Historia inatuhukumu bara la Afrika, ndio maana tupo kimya kama mabubu, tunashindwa tuende wapi. Sisi ni mayatima ambao tunawategemea Marekani na bara la Ulaya kwa upande mmoja, vile vile tunaitegemea Russia pia kwa upande wa pili. Kikubwa uhai tu ndugu zangu, sisi na vita wapi na wapi jamani? Bora tukae tu kimya, wakimaliza vita tukachukue fedha za maendeleo na kazi iendelee. Ukraine bado wanaendelea kusisitiza kwamba njia pekee ya kumaliza vita hivi ni kwa NATO na Umoja wa Ulaya kwa ushirikiano wa Marekani ni kuongeza vikwazo kwa Russia.
Rais wa Ukraine anaendelea kuzidisha hasira kwa Putin kwa kuomba US na NATO kupeleka majeshi na kulipua baadhi ya vyanzo vya uzalishaji wa mafuta, gesi asilia na makaa ya mawe vya Russia kama njia pekee ya kumaliza vita hivi. Putin anaamini kwamba Marekani, Umoja wa Ulaya na NATO hawawezi kufanya hivyo kwa sababu ya utegemezi wa bara la Ulaya kwenye upatikanaji wa bidhaa hizo muhimu. Kwa takwimu sahihi ambazo mpaka sasa tunazo, nchi ya Russia inaingiza asilimia 40 ya mapato yote ya serikali kupitia uuzaji na usambazaji wa mafuta, makaa ya mawe na gesi asilia kupitia sekta ya nishati. Waziri wa uchumi wa Ujerumani Robert Habeck amekuwa mstari wa mbele kukataa mawazo hayo ya rais wa Ukraine na kukubali uhalisia kwamba Umoja wa Ulaya ulimpa ahadi za uongo rais wa Ukraine kuhusu vita. Alisisitiza na kusema kwamba Ujerumani inaweza kupata mbadala wa kununua makaa ya mawe na mafuta kutoka nchi zingine, lakini kwenye suala la gesi asilia haiwezekani kabisa kumwepuka Russia. Uingereza wao wamesema kwamba watamuunga mkono Marekani kwenye vikwazo vya kuzuia kununua mafuta, gesi asilia na makaa ya mawe kutoka Russia ifikapo mwisho wa mwaka. Kabla ya vita kuanza, tayari kulikuwa na ujenzi wa mabomba mawili makubwa ya gesi ambayo yalikuwa yanatoka Russia kwenda kwenye nchi mbalimbali za Umoja wa Ulaya, lakini kwa sasa umesitishwa. Umoja wa Ulaya umesema kwa jinsi walivyomtegemea Russia kwa sasa kwenye usambazaji wa gesi asilia, itawachukua miaka 5 mpaka 7 hadi mwaka 2027 au 2030 kumaliza utegemezi huo, jambo ambalo ni gumu na haliwezekani kwa sasa, kwani linahatarisha maisha ya raia wao na anguko kubwa la uchumi wa bara zima la Ulaya. Unadhani bara la Ulaya hawajui nguvu ya Russia kuhusu utegemezi wao? Unadhani ni kwa nini jamaa wanashindwa kupeleka majeshi yao pale Ukraine hadi leo? Siasa makini. Baada ya kuisha vita vya pili vya dunia, Second World War, mataifa mbalimbali yalianza upya kuutengeneza uchumi wao ambao uliharibika vibaya sana. Makoloni mengi ya nchi za Ulaya yalivunjika huku wanaume wawili wapya wakiibuka. Hapa nawazungumzia Marekani pamoja na Russia ambao miaka hiyo wakitambulika kama Umoja wa Kisovieti. Kabla ya kuendelea kutoa madini haya mazito, na hapa mimi mwenyewe kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nitachimba kila chimbo na kuwaletea yote ambayo yatabadilisha mawazo yenu na kufaidisha vichwa vyenu. Marekani na Russia, USSR, walikuwa washindani toka kitambo sana, kwani hata baada ya kuisha kwa Second World War, vita vya pili vya dunia, hawa jamaa waligawana wafuasi. Marekani walikuja na mpango wao ambao uliitwa American Marshall Plan, ambao uliungwa mkono na nchi za magharibi ya Ulaya pamoja na Japan. Russia wakajibu mapigo faster. Wao wakaja na mpango ulioitwa Soviet Sphere of Influence ambao uliungwa mkono na nchi za Ulaya ya kati na mashariki, Central and Eastern Europe. Baadhi ya mataifa mengine duniani yalikaa katikati kwa kushindwa kuchagua upande wa kwenda, na hapo ndipo mfumo wa Non-Aligned Movement ukaanza rasmi. Kwa muda mrefu sana hawa jamaa wanatafutana, yani wanapigana vita vya chini kwa chini, Cold War, lakini wanashindwa kupigana kwa sababu hawa wote ndo wanaongoza kwa umiliki wa silaha za nyuklia duniani. Ripoti za umiliki wa nyuklia zinasema Russia anaongoza kwa kuwa na vichwa vingi vya nyuklia duniani 6257, huku akifuatiwa na Marekani mwenye vichwa 5550, wakifuatiwa na China mwenye vichwa 350 tu. Na wapa taarifa ndugu zangu, huyu Putin sio wa kipolepole hata kidogo. Jamaa anavijua vita si mchezo, yaani vita ni saiti yake ambayo yeye binafsi anaifurahia kabisa. Fikiria mara mbili mbili. Sasa hawa jamaa wakiamua kutumia hizo rasilimali zao, hii dunia itakuwepo kweli? Siasa makini unaambiwa baada ya vita vya pili vya dunia, uchumi wa Ulaya uliharibika na kubomoka vibaya mno. Kwa kifupi, miundombinu yote ya viwanda iliharibiwa kwa asilimia 70. Hawakuwa na hata pa kushika. Marekani wajanja sana, mara zote wao huwa hawapigani vita kabisa, kwani kwenye vita zote mbili za dunia wao walikuwa wanatumika kama wauza silaha tu. Baada ya kuisha kwa vita vya pili vya dunia, Marekani ndio walikuwa wanatumika kuuza vifaa na malighafi mbalimbali za viwandani kwa takriban nusu ya yote ya dunia.
Hii iliwapa nguvu sana na kuimarisha uchumi wao kwa kuweka rekodi ya dunia, kwani walipandisha pato lao la taifa kutoka dola bilioni 228 mwaka 1945 hadi kufikia trilioni 1.7 mwaka 1970. Mwamba wa kuitwa Joseph Stalin ambaye alikuwa kiongozi wa Russia alipambana sana kurudisha uchumi wao, kwani baada ya vita alizichukua nchi nyingi sana za mashariki ya Ulaya, nchi kama Albania, Bulgaria, Czechoslovakia, Hungary, Ujerumani Mashariki, Poland, Romania, Finland na Yugoslavia zilikuwa chini ya USSR, huku Ugiriki na Austria zikibaki kuwa huru tu. Kwa uchache tu ni kwamba Marekani na Russia wameanza kutafutana tangu kitambo sana. Ndio maana kwenye kila jambo la Russia lazima Marekani atapiga kelele na kinyume chake ni kweli. Huyu mwamba Putin amerithi roho ngumu ya kusimamia misimamo yake toka kwa mwamba Joseph Stalin ambaye wengi wanamfananisha naye. Hii vita ya Russia Ukraine kuisha kwake ni hadi Putin afanikiwe kutimiza malengo yake ambayo aliyapanga, lakini tofauti na hapo watu watapigwa sana za.